Hatimaye bara la Afrika limezindua makubaliano kuhusu mabadiliko ya tabia nchi maarufu Azimio la Nairobi, ambalo linaashiria mshikano wa Afrika kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Azimio hilo lililotangazwa nje ya jumba la KICC linataka ulimwengu kuharakisha juhudi za kupunguza ongezeko la gesi ya kaboni hewani kufuatia athari kubwa za mabadiliko ya tabia nchi barani Afrika kama vile kiangazi cha muda mrefu kuliko kawaida na mafuriko.
This week, African leaders from government and the private sector, as well as academic, scientific, technological, philanthropic, and civil society sectors converged in Nairobi to confer, consult, deliberate, and formulate consensus on a clear, new, bold, innovative, transformational, and distinct African position on how the international community must engage with the undeniable climate emergency that is threatening human well-being and life on our planet.
Afrika inataka mataifa yaliyostawi kuheshimu ahadi ya dola bilioni 100 yaliyoahidi miaka 14 iliyopita wakati wa kongamano la kimataifa huko Copenhagen za kufidia athari za mabadiliko ya tabia nchi Afrika.
We also made it clear that we are aware of the unjust configuration of multilateral institutional frameworks that perpetually place African nations on the back foot through costly financing, which plunge our economies into debt trap.
Azimio hilo pia linautaka ulimwengu kupunguza matumizi ya bidhaa za petroli ambazo huchangia pakubwa uchafuzi wa hewa.
Our message will be clear, our message will be forthright, and our message will be firm.
Huku ulimwengu ukitarajiwa kukusanyika huko Dubai kwa kongamano la kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi, Afrika inasema kuwa itawasilisha mapendekezo yake kwa sauti moja. Imesalia miezi 3 kabla ya kongamano la mwaka huu la kimataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi huko Dubai. Inasubiriwa sasa kuona iwapo mataifa yaliyostawi yatalisikiliza bara la Afrika na mapendekezo yake. Dan Kaburu, K24, kutoka KICC, Nairobi.